Tunawakaribisha mahali popote ambapo mko katika ibada hii ambayo tunawaletea moja kwa moja kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega. Tunawaalika kaweze kujiunga pamoja nasi. Tunatamani ya kwamba uweze kubarikiwa pamoja nasi na Bwana ajitwalie utukufu. Kwa hivyo tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tunakualika tunapoanza ibada hii, Bwana uwe pamoja nasi, tusaidie katika viwango mbalimbali. Tunajua bila wewe Bwana hatutaweza, lakini ukiwa upande wetu tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Kwa hivyo tubariki tunapoanza ibada hii, kutana na mahitaji yetu, wale ambao wana shida za hapa na pale, Bwana wahudumie, wema wako na fadhili Bwana ukaweze kuwa pamoja na wao. Wabariki, watende mema katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo tunawakaribisha waimbaji wetu kutuongoza katika ibada. Bwana awatende mema katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Popote ulipo, unaweza inua mikono yako, unaweza inua sauti yako tunapomwabudu Bwana. Tunaposema ni yeye tunayemwabudu, maana anastahili sifa zetu, maana anastahili na hata maabudu yetu. Yeye ni Mungu anayestahili hata na heshima zetu zote. Ndio maana leo tunamwabudu tukisema yeye anastahili, na kando yake hakuna Mungu mwingine, kando yake hakuna Mungu mwingine. Tunakuabudu Bwana,
Tumtukuze Bwana, anastahili heshima, anastahili ibada. Yeye ni Mungu aliyetukuka zaidi ya miungu wote. Baba, tunakuheshimu. Baba, tunakutukuza. Bwana, tunakuadhimisha. Wewe ni wa pekee, wewe unastahili. Bwana, mchana wa leo tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tunajua ya kwamba wewe unastahili heshima na sifa zote. Umefanya mema, umetusaidia, umetupigania, umetulinda, umetuweka hadi leo. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunalibariki jina lako. Mahali popote ambapo msikilizaji wetu anatusikiza, yawezekana kuna mambo ambayo yamekuwa mazito, mambo ya kushusha moyo, mambo ya kukatisha tamaa. Tunaendelea kuomba kwamba utawashukia watu wako na kuwatenda mazuri, uwainue katika viwango vyao na kuwalinda, kwa sababu wewe ni mwema. Mchana wa leo waacha kila jambo mikononi mwako, ibada hii tuiweka wakfu mbele zako, utubariki katika jina la Kristo tumeomba, amen. Asanteni sana kwa uimbaji huo, tunashukuru Mungu sana. Leo ni siku ambayo inasherekewa ulimwenguni, siku ya kina baba. Tunajua ya kina baba ni wa muhimu sana katika jamii, na kuna mambo mengi sana ambayo wanategemewa, na tunataka tu kuwapa pongezi na kuwapa heko akina baba mahali mliko. Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa uzima mnapokuwa mfano mzuri katika jamii, na jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika ibada yetu, tunakualika ujiunge pamoja nasi ibada hii ambayo tunawaletea moja kwa moja kutoka Kenya Assemblies of God Kakamega. Kwa hivyo ningetaka tusome neno la Mungu ili likaweze kubariki maisha yetu. Kama una Biblia yako, angalia pamoja nami katika kitabu cha Marko sura ya pili mstari ule wa kwanza hadi 12. Marko 1 sura ya pili mstari wa kwanza. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakawakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakileta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja, wakateremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, Bwana huyu anasema hivi, mbona Bwana huyu anasema hivi? Anakufuru. Nani aweza kumsamehe ama kuwasamehe watu dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu alipofahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini nimpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Hapo waambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akaondoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. So maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba Yesu aliingia katika mji wa Kapernaum, na kule alikuwa ametembelea mara nyingi, ilikuwa ni kama nyumbani. Na watu waliposikia ya kwamba Yesu amekuja katika mji ule, tuambiwa ya kwamba watu walikusanyika wengi sana ili waje wakaweze kumsikiza, na pia kuna watu walikuwa wagonjwa wenye mahitaji mbalimbali wakaja ili kwamba Yesu awahudumie, kwa sababu Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya watu wote. Na tunaambiwa ya kwamba katika nyumba ambapo Yesu alikuwemo, watu walijaa ndani, wakajaa nje, na hata kwenye milango kukawa hakuwezi kupitika tena. Tunaambiwa kuna watu walikuja wamechelewa, ambao walikuwa wana mgonjwa mwenye kupooza, wakiwa wanambeba watu wanne, na maandiko yanasema walipofika pale mlangoni wakakuta ya kwamba hawawezi kupenya, mlango imejaa watu. Na lile ambalo hao wapendwa walifanya, tunaambiwa ya kwamba waliweza kupanda juu ya paa ya nyumba, wakatoa mabati na wakateremsha yule mgonjwa wao wakitumia kamba mpaka mbele ya Yesu huko kwenye nyumba. Na tunaambiwa ya kwamba Yesu alipoona kitendo hicho akasema, nimeona imani. Na tunaambiwa moja kwa moja Yesu akaacha watu wengine wote, akaanza kumshughulikia huyo aliyekuwa ameletwa, kwa sababu imani yake ilionekana. Ningetaka wapendwa, tuangalie mambo machache hapa. Yesu anaponya mtu huyu na mtu huyu anaondoka akiwa mzima. Kile ambacho alikuwa ametamani kutoka kwa Yesu alikipokea. Kwa hivyo mchana wa leo nazungumzia kuhusu namna ya kufikia muujiza wako, namna ya kuweza kufikia baraka zako mbele za Mungu.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Mungu amekusudia kubariki watu. Katika kitabu kile cha inaitwa Yeremia 29 mstari wa Yeremia 29 mstari wa 11, maandiko yanasema vizuri ya kwamba Mungu anawazia watu wake mawazo yaliyo mazuri. Mungu anawatakia watu mwisho ulio mzuri. Lakini katika maisha wakati mwingine, wapendwa, mambo hutupata yale ambayo hatukutarajia. Hapa tunamuona mtu alizaliwa akawa amepooza, si kwamba ni jambo alitarajia, lakini ni jambo lilimpata maishani. Ndugu zake au marafiki waliokuwa wakimbeba walikuwa wamembeba huyu mtu kwa muda mrefu, na wakasikia ya kwamba Yesu amekuja, na Yesu amekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu walio na mahitaji mbalimbali. Wakaamua ya kwamba ndani ya mioyo yao, wakaamua ya kwamba tutasafiri, tutaenda, na tukifika tungetaka Yesu akutane na sisi. Maandiko yanasema walipokuta kwamba haiwezekani, hali haikuwaruhusu, hawakufa moyo, hawakusema ya kwamba kwa vile sasa tumechelewa, wacha tujaribu siku ingine. Hawakutaka kurudi na shida yao, hawakutaka kurudi wakiwa na mzigo wao. Ninajifunza jambo hapa wapendwa, kama kweli kabisa tumechoshwa na maisha ambayo tunayoishi na tumeamua ya kwamba tunataka kumletea Yesu mzigo tunaotulemea, ni jambo moja la muhimu kukumbuka ya kwamba hali inaweza kutuzuia. Tunaweza kuingia mahali tukitaka Yesu atusaidie na iwe haiwezekani. Mazingira inaweza kuwa haituruhusu, Hali inaweza kuwa ni ngumu. Unaweza kuwa unatafuta Bwana akutendee muujiza, lakini mazingira yako yanakuzuia. Unaweza kuwa hata unatafuta kazi na unajua ya kwamba utapata kazi mahali, lakini unapoenda unakuta kuna vikwazo, kuna mambo ambayo yanakuzuilia wewe kuweza kufikia lengo lako. Tunajifunza kutokana na hao wapendwa. Hao wapendwa wangeliamua waseme ya kwamba sisi tumechelewa na hatutafaulu, kwa sababu dalili inaonyesha hatutafaulu. Lakini nini tunatuonyesha hapa? Tunaambia wapendwa hawa wanaamua ya kwamba wamuulize Mungu awape hekima ya vile ambavyo watakavyofanya. Na maandiko yanasema hawakugeuza mtazamo wao kutoka kwa Yesu hata kama hali ilikuwa inajaribu kuwaingilia. Hawakugeuza imani yao kuhusu uponyaji wa mgonjwa wao hata kama hali huku nje ilikuwa inafuruga. Wapendwa, hali inaweza kukua inafuruga mpango wako wa kukutana na Mungu na mpango wa muujiza wako na baraka zako. Kile ambacho unahitaji kufanya ni kuhakikisha ya kwamba imani yako iko hai. Haleluya! Imani yako kwa Yesu haitakiwi kubadilishwa. Hali inaweza badilika, lakini Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele. Yesu hakuna siku amewahi kushindwa na jambo lolote. Tunaweza shindwa sisi, lakini Yesu hawezi kushindwa. Kwa hivyo hali inapotaka kutuondoa katika malengo ya kumfuata Yesu na kumfikia Yesu, tunahitaji kukaza mwendo, na Bwana atafungua njia mahali ambapo hapana njia. Wapendwa, hawa wapendwa wanne wanaingia kwenye paa na wanateremsha mgonjwa wao mbele ya Yesu. Hii inakufundisha nini wapendwa? Mlango unaweza kuwa umefungwa, lakini Bwana anaweza kufungua mlango mahali pengine. Haleluya! Njia ya kumfikia Bwana na kupokea muujiza wako si moja. Ingine inaweza onekana ya kwamba imezuiliwa, lakini wapendwa, kuna uwezekano ukapokea muujiza wako kama namba moja, hautakata tamaa; kama namba mbili, hautageuza msimamo wako na mtazamo wako kuhusu hali yako na kuhusu Yesu. Biblia inasema ndugu hawa hawakugeuza lengo lao la kuwaleta mbele za Yesu. Watu hawa waliendelea kuamini kwamba watafika mbele za Yesu liwe liwalo, na Bwana akawafungulia njia wakafika mbele za Yesu. Ninajifunza jambo hapo wapendwa, vile mambo yatakavyokuwa. Wakati mwingine hata hautakuwa umejipanga, hautakuwa hata na mawazo vile utakavyofanya, lakini ukiwa na imani, Mungu ana uwezo wa kukufungulia njia hata akakupa wazo lile ambalo haukuwa nalo na ukapokea muujiza wako. So hawa watu wanabeba mgonjwa wao, wanamteremsha kwa kamba. Sasa imagine, milango imefungwa, wao wako juu ya nyumba. Huyu mtu kama angepona angerudi namna gani nyumbani? Huyu mtu kama angepona ingekuwaje? Ninaona mtu huyu akiwa mbele ya Yesu. Katika mawazo yangu ninaona mtu ambaye alikuwa amekaa mbele za Yesu akisema, leo ni leo, kama si leo basi ni sasa. Mtu alisema kama si sasa ni sasa hivi, kama si ati ni leo basi hakuna lingine. Na jambo najifunza kuhusu mtu huyu, hakulalamika wala hakuwauliza wale waliokuwa wakimwacha kwamba kwa nini wanamwacha na wao ndio wamemleta. Huyu mtu anakaa mbele za Yesu, na Biblia inasema Yesu anaona kitendo kile ambacho wapendwa wale walifanya, kujikaza, kukaza mwendo, kusukuma mpaka kufungua dari, na ile mtu anakubali kuletwa. Yesu akasema nimeona imani. Haleluya! Wapendwa, muujiza wako hautatokea kama hutaonyesha imani. Imani yako lazima ionekane. Na imani yako inaonekana namna gani? Inaonekana kwa jinsi unavyoliweka neno la Mungu kwenye matendo. Yakobo akasema imani bila matendo imekufa.
Unaweza kuamini Yesu anaponya, unaweza kuamini Yesu anafanya muujiza, unaweza amini Yesu anafungua njia, lakini kama hautachukua hatua ya kuweza kumthibitishia Yesu kwamba anaweza, kama hautachukua nafasi ya kumweka Yesu kwenye nafasi ya kufanya jambo, jambo halitafanyika. Lazima ufanye sehemu yako naye Yesu afanye sehemu yake. Wapendwa, wale walifanya sehemu yao ya kubeba mgonjwa kutoka mahali walitoka. Hatujui walitumia kilomita ngapi, hatujui ya kwamba walilipa gharama gani, lakini walifanya haya yote. Hata wakiwa pale katika nyumba ile Yesu aliyokuwemo, walisukumana sana. Wewe unajua tu vile ambavyo ni vigumu sana kubeba mtu ambaye ni mtu mzima na hawezi tembea. Ni mzigo. Ilikuwa ni mzigo sana. Alafu tena unampandisha juu ya nyumba. Hii nyumba inaonekana ni mrefu kabisa, kwa hivyo kufuruta hii mtu kuweka huko, hao watu walitoka jasho. Walifanya kazi kubwa. Lakini wakasema lazima tumuone nani? Yesu. Na Biblia inasema walipofika mbele ya Yesu, Yesu hakuwaaibisha. Haleluya. Mpendwa, ukiwa utaendelea kukaza mwendo katika maisha yako ya imani bila kukata tamaa, bila kuacha vizuizi vilivyoko katika maisha yako vikukatishie njia yako ya kwenda kwa Yesu, wewe ukifika mbele za Yesu kuna muujiza wako unakungoja. Haleluya. Yesu amekuja kwa ajili yako na kwa yeyote ile. Ukiangalia mahali Yesu alikuwa, kulikuwa na watu wengi sana. Huenda hata wengine walikuwa wagonjwa, walipofika pale mlangoni wakaona hawawezi, wakasema ah, kimeumana, sasa sisi wacha tuende. Ah, huku hakuwezekani, wacha tuende. Hata huenda wengine walisema wale watu ambao wako na godfathers ndio wamefaulu, wale watu ambao wako na pesa ndio wameongana, lakini mimi niende nyumbani. Wengi huenda walirudi hivyo, lakini tunaona watu ambao walikuwa na imani, walikuwa hawakugeuza msimamo kwa sababu ya mazingira, hawakutaka kusikiliza mtu mwingine. Imagine hata hawakuenda kuomba mwenye nyumba ati tusaidie tutoe paa hapa, walipanda tu. Unajua kama wangeomba mtu angewanyima, si ndio? Nani angewakubali ati ya kwamba wabomoe nyumba yake? Ilibidi wafanye kwa sababu wanatamani kuonana na Yesu, na Biblia inasema moja kwa moja wakapokea muujiza. Hebu Yesu aone imani yako wapendwa, na Yesu akiona imani yako hata kuachilia. Ninaona watu wengine ambao pia walikuwa wameingia ndani, walikuwa ndani wameketi. Imagine hata walikuwa wamepata viti, kumaanisha walikuja mapema. Wale waandishi wa habari na Mafarisayo walifika mapema mpaka wakapewa viti, kumaanisha hawa jamaa walikuwa pale mwanzoni. Lakini unaona katika mkutano ule kumalizika, hawakufaidika na jambo lolote, hawakubarikiwa, hawakutoka na muujiza wao, hawakutoka na ushuhuda wao, walitoka na aibu. Kwa sababu gani? Hawakuwa na imani ndani ya Yesu. Walishuku kile ambacho Yesu hata alikuwa akisema, wakashuku hata mafundisho ya Yesu na wakapinga hata mafundisho ya Yesu. Mwisho wake eti wakati Yesu anabariki huyu mgonjwa, wao wanaingilia na kusema huyu mtu anatukana Mungu. Badala ya wao kuomba Mungu awasaidie, Yesu awasaidie mambo waliokuwa wamekuja nayo hapo, wao wanaingilia mambo ya mtu mwingine ambaye alikuwa anashughulikiwa. Kuna watu ambao huwa wanakuwa mbele za Mungu, wamekuja hata wanaomba, wamekuja hata wanasoma neno, wanaonekana ni watu wa kumwamini Mungu, lakini imani yao bado wanamkana Yesu. Imani yao iko kwa mambo mengine, imani yao haipo katika neno la Mungu. Wapendwa, tukiwa hivyo tunaweza kuwa mbele za Yesu na tuondoke bila kubarikiwa. Kuna watu wengi wameenda katika mikutano, watu wengine wamepokea miujiza yao, wao hawajapokea. Leo nilikuwa nikisikiza redio asubuhi, mtu mmoja akawa anauliza swali, mbona Mungu ni kama anakuanga na mapendeleo? Watu wengine hawezi kuwafanikisha, hawezi kuwabariki wakawa na mali, na wengine wanakuwa nayo mingi. Kwa nini Mungu anafanyanga hivyo? Hata kwa wale watu wanampenda.
Sasa unaangalia unaona huyu mtu ako kuangalia watu wengine vile ambapo wanafanikiwa, na anasahau ya kwamba Mungu haangalii watu kwa ujumla, anaangalia watu kila mtu mmoja mmoja. Na Mungu anashughulikia watu kila mtu mmoja mmoja. Badala ya wapendwa wewe kuuliza na kusema kwa nini watu wengine wanafanikiwa, wewe jiulize kwa nini wewe haujafanikiwa. Na Biblia inasema wakati mwingine yale ambayo yanayotutendekea huwa yanatutendekea kwa wema wetu. Kuna watu wengine Mungu akiruhusu awape utajiri hata watajiua. Tumeona ikiwa ikitendeka, tumeona ikitendeka watu, mtu anapata mali na anaenda kunywa pombe mpaka anakufa. Juzi nimesikia mtu mmoja amezikwa huko upande wa Shinyalu, alipata kamsaada kati ya wale watu ambao wanapeana misaada wakati huu, wakati kuna njaa na shida, akapewa kamsaada, akaenda kununua chang'aa kibuyu mzima na akagonga yote, na mwisho wake sasa akaisha. Kwa sababu gani? Unaona mtu kama huyu sasa ni mtu ambaye akipewa vitu yeye anaweza kujiangamiza. Na Mungu wakati mwingine ni vizuri kushukuru kama kweli unaishi maisha matakatifu na uko sawa mbele za Mungu. Kama haufanikiwi kama watu wengine, shukuru Mungu kwa sababu hiyo ni kwa faida yako pia. Sema amen kama unaamini. Ingine wapendwa, ni kwa faida yako, kwa sababu Mungu anachunga wewe. Inawezekana wapendwa, Mungu anajua wewe ukiachiliwa upewe gari saa hii hapa, utafanya mambo yale ambayo yataharibu maisha yako badala ya nini? Badala ya kubariki wewe. Kwa hivyo anakuacha utembee miguu, kwa sababu bila shaka anataka uwe mtu mzuri mpaka siku ile utakomaa kwenye akili zako. So utaona watu hawa walikuwa katika jumba lile, lakini lengo lao halikuwa kumheshimu na kumwabudu Kristo. Walikuwa pale kukosoa na kujaribu kupinga kile ambacho Kristo alikuwa akifanya. Mwisho wake wanatoka hapo bure, hawakuwa na kitu. Ukisoma maandiko yanatuambia kwamba baada ya Yesu kutenda muujiza, mtu akatoka akitembea, wao walitoka hapo midomo ikiwa imefunguliwa, ati they were amazed, walishangazwa. Wapendwa, kushangaa haisaidii mtu yeyote. Unajua, unaweza shangaa, ndio ulikuweko na ukashangaa. Kushangaa hakuachii wewe kitu, kwa sababu kufungua mdomo ni hewa tu, utakuwa unameza na mwisho wake hata hautashiba. Kile ambacho unahitaji ni kuweka imani katika neno la Bwana ili ufaidike kutokana na kile Kristo anasema. Ati Yesu akamwambia mtu, inuka, ondoka. Mtu akainuka. Mtu ambaye hakuwa amewahi kutembea akatembea kwa mara ya kwanza, na kila mtu akashukuru kwa sababu Mungu alikuwa ametenda. Nataka nikutie moyo mpendwa, Mungu kile anachotaka kutoka kwako, anataka wewe uwe na roho safi, roho inayomwamini Bwana. Mungu angetaka uchukue hatua ya kumkaribia Bwana, ungama dhambi zako, omba, kuwa mwaminifu kwa neno la Bwana, amini hilo neno, liweke neno la Mungu katika matendo, na utamuona Mungu akifanya sehemu yake. Na Mungu akifanya sehemu yake, wewe kile utakachobaki ni kumshukuru Bwana. Haleluya. So muujiza wetu bado uko, na Bwana anataka kutusaidia, lakini tusiwe kama Mafarisayo ambao ni wa kuenda tu kuangalia vile mambo yatafanyika na kujaribu kukosoa na kujifanya mjuaji mbele za Bwana. Mambo ya Mungu hautabarikiwa kama wewe unajifanya unajua sana. Kile unachohitaji kufanya ni kuamini kile Kristo anasema. Haleluya. Hata kama kweli walikuwa hawajui vile Yesu anaweza samehe mtu, wangesema wacha tuamini tuone, kwa sababu Yesu amesema wacha tuamini, lakini wana criticize. Yesu akawaambia, sasa ni lipi ambalo ni kubwa, ni kusema mtu amesamehewa ama ni mtu kutembea? Walikuwa wanalalamika kwa sababu tu Yesu amesema ati mtu asamehewe, lakini Yesu akawashangaza kwa kufanya mtu afanye nini? Atembee. Hawakuwa na lingine la kufanya ila ni kushangaa. Mungu atusaidie wapendwa, tusiwe watu wa kushangaa tu kwa ajili ya mambo, lakini Ili tuwe watu watakaopokea baraka za Bwana. Muujiza wa Bwana uko kwa ajili yako, lakini lazima ambavyo ilivyo. So mchana wa leo ni mambo gani ambayo unapitia? Ni shida gani hizo ambazo zinakukumba? Yesu anasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema ako tayari kutusaidia, lakini lazima tuwe tayari kumwendea, lazima tuwe tayari kuamini kile anachosema. Angalia huyu mgonjwa aliyeamshwa ama aliyeambia asimame, alikuwa na sababu zozote za kupinga maneno ya Yesu? Kwa sababu alikuwa hajawahi kutembea, alikuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba yeye si mwenye kutembea, yeye si mtu wa kusimama na kubeba mattress ama ni wanaita mat, mkeka. Yeye hakuwa mtu wa kubeba mkeka, mkeka ndio ulikuwa unabeba yeye. So ilikuwa ni ngumu sana, angeweza angekuwa ni wa kubishana, alikuwa na sababu za kubishana, alikuwa na evidence ya kubishana, kwa sababu amekuja mkeka umembeba. Sasa Yesu anasema yeye abebe mkeka. Unajua, angekuwa na sababu za kukataa, lakini tunaona mtu huyo ana apply imani. Haleluya! Mkeka umebeba mtu, mtu anapinduka anabeba mkeka kwa sababu Yesu amesema. Wapendwa, hata wewe inawezekana mambo yakageuka na ukaanza kuona baraka za Mungu ikiwa utaishi kwa neno la Bwana. Haleluya! Bwana akubariki sana unapochukua hatua ya kumuishia Bwana kwa imani, na maisha yako hayatakuwa kama vile ambavyo yamekuwa kama utaendelea kumwamini Bwana. Hali yako inaweza kuwa ni ngumu na mazingira pia yanaweza kuwa yanakuzuia, lakini tembea kwa imani. Biblia inasema wenye haki wa Mungu wanaishi kwa nini? Kwa imani. Na unapoishi kwa imani, weka neno la Mungu kwenye matendo na utamuona Bwana akikupa muujiza wako. Hiyo ndiyo ufunguo wa kuweza kupokea baraka zako kutoka kwa Bwana, kuishi kwa imani. Kwa hivyo Mungu akubariki, akupe mchana mwema unapoendelea kumtumaini Bwana. Tunajua ya kwamba changamoto za maisha ni nyingi, shida zako zinaweza kuwa nyingi. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usianze kubishana, usianze kuwalaumu watu wengine, lakini muamini Bwana, sikiza neno la Bwana, chukua hatua ya imani, naye Bwana atakufungulia njia mahali ambapo hapana njia, na baraka za Mungu zitakuwa pamoja nawe. Haleluya! Hali yako itabadilika, utatoka na ushuhuda mpya. Bwana hubadilisha hata maneno ya vinywa vyetu na hali yetu na kuaibisha hata wapinzani wetu. Bwana anatupigania katika njia zake. Kwa hiyo Bwana akubariki. Hebu tuombe mchana wa leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema ambaye haujawahi kutuaibisha hata siku moja, na hakuna siku ambapo unawaacha watu wako waaibike. So mchana wa leo naweka kila msikilizaji wangu mkononi mwako. Yaweza ikawa hali imemkumba ambayo si nzuri, na mambo ambayo anayapitia yanaweza kuwa yamemfikisha mahali anaona ya kwamba ni mwisho, lakini Mungu, wewe hutengeneza njia mahali hapana njia. Watu wakikutumaini na wewe unarejesha furaha yao tena, unawapa mwanzo mwingine mpya tena, unawapa Bwana njia zilizonyoka, kwa sababu wewe ni Bwana. Kutana na huyu mpendwa ambaye hata huenda amepoteza kazi yake. Bwana, una kazi nyingine nyingi, wewe hauishiwi. Wewe ni Bwana ambaye unaowapa watu wako vilivyo bora. Endelea kukutana na wao, wakutane na mahitaji yao, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi. Bwana awabariki sana. Amen. Mchana wa leo nashukuru kwa kila mmoja ambaye umepata fursa ya kuweza kutusikiliza. Na omba Mungu akutende mema, akulinde, akuhifadhi, akutende na haja za moyo wako. Tena tutakapokutana, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa hivyo ubarikiwe, kuwa na mchana mwema na baraka za Bwana zikuandame. Amen.